Naam, karibu kwenye Moto TV News. Hapa tunakuletea taarifa zinazogusa maisha yetu moja kwa moja. Leo tunaangazia msiba mkubwa uliotokea nchini Tanzania katika eneo la Kariakoo, Dar es Salaam. Tukio hili limeacha majonzi na maswali mengi. Jumamosi Novemba 16 mwaka 2024, jengo la ghorofa lilianguka katika eneo maarufu la Kariakoo jijini Dar es Salaam. Katika tukio hili watu wasiopungua 13 wamepoteza maisha na zaidi ya 84 wamepata kuokolewa wakiwa hai. Hadi sasa juhudi za uokoaji zinaendelea zikiongozwa na vyombo vya usalama na msaada wa mashirika ya uokoaji. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametoa rambirambi zake kwa familia zilizoathirika na kuhimiza umoja katika kipindi hiki kigumu. Tukio hili linazua maswali mazito kuhusu usalama wa majengo katika maeneo yanayokuwa kwa kasi kama Kariakoo. Je, changamoto kama hizi zinaweza kuzuiliwa kupitia usimamizi bora wa ujenzi? Na ni nini jukumu letu kama jamii ya Afrika Mashariki kuhakikisha usalama wa kila mmoja wetu? Tunaomba sisi sote tuwaombee majeruhi wapone haraka na waliofiwa wapate faraja. Moto TV News itakuwa ikikuletea habari za kina na taarifa za maendeleo ya tukio hili. Shiriki nasi maoni yako kwenye sehemu ya maoni hapa chini. Mimi naitwa Ogabra, tuwajibike, tujitunze na tuwe wamoja. Tutaonana tena katika taarifa inayofuata.